Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, hakuna kama wewe, mfalme wa amani, mfalme wa jeshi. Ni siku nyingine njema, e Bwana, umetupa neema ya kuendelea kuwa hai, e Bwana, na afya njema, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono wako uwe nasi tunapolitafakari neno lako, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, amen, amen. Rafiki yangu, karibu tupate kulitafakari neno la Mungu, na siku ya leo tutakwenda kulitafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka 11 na ule mstari wa 35 ambayo inasema, angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Rafiki yangu mpendwa mwenzangu, tuko nyakati za mwisho. Yesu Kristo yupo karibu kurudi, na Yesu Kristo atakaporudi atawachukua wale watu ambao wako tayari. Taa zao zitawaka, taa zao zinawaka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema ya Mungu ikuwezeshe kuendelea kuwa na mwanga ndani yako, mwanga uendelee kuwa ndani yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana Biblia inatuambia wanawali 10, wanawali watano, kuna wanawali 10, wanawali watano wenye hekima na wanawali watano wapumbavu, wanawali watano wenye busara na wanawali watano wapumbavu. Angalia rafiki yangu, sio miongoni mwa hao wanawali wapumbavu, maana wale wanawali watano wapumbavu waliacha taa zao hazikuwa na mafuta, na walipolala usingizi, bwana harusi akaja usiku wa manane. Alipokuja, wanapoamka kuwasha taa zao haziwaki kwa sababu hazina mafuta. Maana yake kuna giza ndani yao, kuna giza ndani yao, na hawawezi kuingia wakiwa na giza. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa mwenzangu, ninakusihi, angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Ili mwanga usije ukawa giza, unahitaji mafuta ili taa iliyoko ndani yako iendelee kuwaka. Unahitaji mafuta ndani yako ili taa iendelee kuwaka. Mafuta unayohitaji ni mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu ili mwanga ulioko ndani yako usije ukawa giza, ili taa yako iendelee kutoa mwanga ndani yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ili aendelee kuachilia mwanga ndani yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakuombea rafiki yangu na ndugu yangu, neema ya Mungu iendelee kukaa ndani yako, neema ya Mungu iendelee kukuhifadhi, neema ya Mungu iendelee kufunika. Taa iliyoko ndani yako isije ikazima, isije ikazima, isije ikazima. Taa iliyoko ndani yako isije ikazima, mwanga ulioko ndani yako usije ukawa giza, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya kuendelea mbele ikae ndani yako, neema ya kukutia nguvu iwe ndani yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tuko nyakati za mwisho rafiki yangu, Yesu Kristo anarudi. Usikubali, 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 endelea mbele. Usikubali mwanga ulioko ndani yako uwe giza. Usio miongoni mwa wale wanawali wapumbavu ambao walikaa mpaka taa zao zikaishiwa mafuta, hawakutaka kuongeza mafuta, hawakutaka kuweka akiba ya mafuta, ndani yao kukawa giza. Hata bwana harusi alipokuja wakashindwa kuingia kwa sababu taa zao zilikuwa zimezima, hazina mafuta. Maana yake ukiwa giza ndani yako, kuna roho chafu zitaingia, kila aina ya uharibifu. Hautaona hoga, hautaogopa kufanya uovu, kufanya uharibifu, hautahofu kabisa. Lakini taa iliyoko ndani yako ikiwa ina mwanga, maana yake wewe utakuwa nuruni. Neema ya Mungu itakuwa inakufunika na kukuhifadhi. Hautaweza kutenda mambo ya ajabu, utaishi maisha matakatifu, utaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na tuko nyakati za mwisho, Yesu Kristo anarudi, Yesu Kristo anarudi, Yesu Kristo anarudi. Rafiki yangu, nataka tukafanye maombi haya mafupi kwa wewe ambaye unahitaji taa yako endelee kuwaka, taa yako endelee kuwaka, uendelee kuwa na mwanga ndani yako, ndani yako kusiwe na giza. Hebu nifuatishe maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa neno lako siku ya leo. Ninakusihi Bwana, mwanga ulio ndani yangu usije ukawa giza. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba unirehemu, unisamee dhambi zangu zote. E Bwana, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana wangu na Mungu wangu kwa neema yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa unanipenda. Asante kwa upendo wako mkuu. Ninatamani utakaporudi nipate kuurithi uzima wa milele pamoja nawe. Kwa utukufu wa Yesu Kristo nimeomba yote nikiamini, sawa sana mapenzi yako. Amen.